Baba. Moja. Fika.
Nipumzika nilikuwa na shughuli zangu ndani kidogo. Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Ah, habari gani?
Salama kabisa.
Ndio. Bana, mimi nimekuita. Mkeo jana ametoka hapa. Amekuja kunilalamikia mambo unayomfanyia. Jinsi unavyomtesa, unampiga, unamdhalilisha kiasi cha kutosha. Tatizo lako pombe. Mwanangu, nishakusema sana kuhusu pombe. Kwa nini unaendelea nayo swala la pombe wewe Muruku? Eh?
Unajua baba, hii swala pombe limekuwa kama kisingizio tu. Yaani kifupi baba, ule mke wangu sasa hivi amebadilika sana yani. Yaani mimi aniheshimu kabisa yani. Yaani ananivunjia heshima mpaka basi. Yaani tangu tu aanze kufanya biashara zake ndogo ndogo hizi hapa hizi. Siku nyingine anaua ananunua unga pale nyumbani, muda mwingine huwa anamlipia ada nani yule Kasimu shuleni. Basi ndio tena ananidharau mimi kupita kiasi. Sasa mimi mwanamume baba naumia. Yule mimi ni mke wangu. Umeona hiyo? Sasa ndio juzi tu nikaamua kumpiga kidogo, ndio yote yanatokea haya. Sikumpiga sana wala nini mimi. Nashangaa tunakuja paka huku.
Muruku. Hizi dharau mwanangu unazitaka wewe mwenyewe. Eh? Ungeacha pombe yote angekwisha. Tatizo ni pombe inakusumbua. Kwa nini hapo unanitia aibu hapa kijijini? Sina hata raha nikiwa ninapopita yani. Muruku, Muruku, Muruku wewe umekuwa nani? Eh? Kwa nini unanitia aibu? Yaani napata tabu sana kila ninapokwenda. Yaani wewe mtoto wewe. Hivi nikufanye nini mpaka unielewe? Sasa ninachokuambia chagua haya mawili. Kuendelea na pombe au kuwa na mke.
Baba bwana, mimi siwezi kumwacha mke wangu bwana. Mimi napenda sana endelee na mke wangu kwa sababu mtoto wetu bado hajafikia malengo yake, bado anasoma mdogo sana yule. Sasa mimi nikisema nimwache mke wangu, mtoto wetu atapata shida. Cha kufanya baba ama mwingine mimi nitajirekebisha.
Kama swala la kujirekebisha utajirekebisha, hilo haina tatizo. Lakini sio unazungumza hapa leo, nitajirekebisha, ukifika nyumbani yanarudia yale. Hatutoelewana, nikwambia Muruku.
Sawa.
Naomba unielewe.
Yaani unajua leo nimeupika. Mama, mbona ule?
Anakula mwanangu.
Kula basi mama angalau kidogo.
Hapana, nakula.
Ah, chukua mama basi ule.
Mama, mimi kuna jambo nimelifikiria. Kwa nini tusimchukue dada tukampeleka hospitali tukampime zini tujue kinachomsumbua kitu gani, au tumchukue tumpeleke kwa mganga kienyeji akatibiwe?
Mwanangu, usiwe na haraka kwa hili. Kwa kutoka na kila kitu tumemwachia Kungu, tumwamini Kungu. Ataposhinda lazima atatuambia. Sawa mwanangu?
Lakini mama Kungu mara ngapi anakuja hapa nyumbani kumpa dawa na hazimsaidii?
Kaka, msikilize mama anavyoongea. Kila kitu kinaenda kwa imani. Tuamini dawa zitatusaidia.
Hata kama Kungu anakuja mara kibao hapa nyumbani kumpatia yale majani majani yake, lakini mimi hata sioni mabadiliko ya dada yangu.
Ni kweli dawa sio kama chumvi, kusema ukiweka tu kilamba imekolea. Tumombe Mungu atatusaidia tu kwa hili.
Ila mama ataka nikwambie, alikuwepo ndani humo ni ndugu yetu sisi. Yule kungwi tu kaja, hata kama akifa humo ndani, hasara na maumivu atatukuta sisi. Yeye ni kungwi, ataenda kwa wale wengine kwenda kuwatibia.
Ni kweli mwanangu, unaosema wala ukosei. Mimi mwenyewe inaniuma, angalau unaniona hivi, ndio maana naona mimi sana ni pole, inaniuma sana, lakini nitafanyaje?
Akati kila kitu mimi nimemkabidhi kungwi, ila akishindwa lazima atatuambia. Usijali kwa hilo mwanangu. Kinachotakiwa hapo ni uvumilivu. Tuvumilie mimi na wewe, au sio? Na
Ndio hivyo mama, tuko kazi.
Sawa, mimi siwezi kukupinga mama. Acha nifanye vile unavyotaka.
Haya mama, kula. Endelea.
Moze, Moze. Ujambo mjukuu wangu?
Jambo bibi, shikamoo.
Marahaba. Ujio huu ni wako wewe Moze, mjukuu wangu. Nahitaji tusaidiane mimi na wewe kumsaidia mchumba wako Zaburi. Kwa hiyo ninachohitaji ni kucha za Rabeka.
Kucheza Rebeka?
Ndiyo,
Sawa bibi, mimi jina langu kweli ni Moze. Na mahusiano yetu ya mimi na Saburi wewe umeyajuaje? Hali ya kuwa mimi wewe sikufahamu. Na katika kijiji hiki unaonekana ni mgeni. Ni mara ya kwanza kuiona hiyo sura.
najua utajiuliza sana, lakini haya yote tutakapomaliza hii kazi ndio utakapojua kwamba mimi ni nani.
Sawa bibi, lakini je, mimi kucha za Rebeka mimi nitazipata vipi?
Najua wewe una uwezo wa kuzipata kucha za Rabeka kwa sababu Rabeka anakupenda sana wewe. Utakapomlaghai basi Rabeka ana uwezo wa kukupa wewe kucha zake. Kwa hiyo nazitaka kucha za Rabeka.
Sawa bibi, nitakapoipata nikafanikiwa kuipata hizo kucha za Rebeka, je, nitakuona wapi ili mradi nikupatie hizo kucha?
Hilo halina tatizo. Yaani utakapozipata tu hizo kucha, mimi nitakuona.
Oh, mwamu. Vipi? Fresh, uko poa?
Leo asubuhi kuna mbibi nilimwelekeza nyumbani kwako, alifika?
Ah, yule bibi ni yeye amefika. Sema na mimi nilimshangaa yule bibi, sijai kumuona hata siku moja. Ila kufika amefika.
Mimi ndo nilimuelekeza.
Ah, basi nimeonana naye.
Kama umeonana naye basi sawa, kwa sababu mimi nilijua labda si anaweza akapotea, lakini kumbe kafika.
Amefika. Vipi safari yako?
Mimi bwana sasa hivi natoka zangu nyumbani naenda shambani kuchukua miogo ya kesho asubuhi. Ila nilipanga nikitoka shambani tu nije hapo hapo nyumbani kwako.
Ah, sasa usikose sasa kupitia.
Haina shida, mimi sikosi napitia, nakuja.
Ah, poa.
Poa.
Ah.
Mapela vipi?
Mapela.
Nikubebe?
Ah, niwe nimelala hadi basi.
Ai.
Ah, Rebeka.
Mambo Moze.
Fresh na kwaje?
Eshi mzima.
Ah, mzima. Afadhali nilipokukuta. Vipi?
Oh.
Kwa wapi unaelekea?
Naelekea hapo kuna kununua zaga nje.
Sasa Rebeka, vipi leo unaweza ukatokea nyumbani tukaja kuongea kidogo?
Nyumbani kwako?
Eh.
Haya ndio
Kwa hiyo
Ngoja niende dukani, nikirudi nikitoka tu nikinunua nikirudi napeleka nyumbani na kuja.
basi fresh. Chap kwa.
Haya. Bye.
Ah, usizingue tena.
Haya.
Kage hapa kwanza nimenyege ili papai mimi nile. Yule Beka mpaka saizi kimya.
Yule mtoto sijui namna gani, sijui jamani, yule mjukuu wangu Zilo yule. Ama kitu kabisa kabisa. Tangia asubuhi ameondoka mpaka saa hizi hajaleta nilichomtuma. Basi yupo yupo tu, mtu anazurura anazurura, utafikiri punda sio mchunga. Mwanao inakuwaje lakini? Ngoja mimi kwanza nilijaribuge. Na biti hili.
Ah, Bichonja. Yaani leo sipati picha.
Leo mchele
Ulalo nayo leo Bichonja. Sipati picha ila sikiliza. Niandalie mchele sasa hivi narudi nakuja kupika. Niandalie tu vitu vyote niandalie.
nini? Nikufanyeje?
Niandalie nipetee sasa hivi narudi.
Wewe Rebeka, sikiliza nikwambie. Mimi usinifanye punda wako nakaa hapa nyumbani toka asubuhi na njaa, alafu unarudi na chakula tena unaniambia upete huko. Mimi napeta, lakini wewe usiondoke mpaka unapika hapa alafu unaondoka.
Ah, mimi narudi sasa hivi nakuja sasa hivi. Wewe sasa hivi.
Utakuja kupika mwenyewe.
Mwanangu majanga. Da. Fresh yani mwanangu, mimi nimekuja hapa. Unipe baskeli nimpeleke dada hospitali maana hali yake mbaya kupitiliza. Hospitali.
Ina maana Saburi ile hali bado inamsumbua.
Yaani wewe acha tu Moze. Dada anaumwa mpaka basi. Yaani anaumwa mpaka basi. Yaani mimi mwenyewe hapa hadi mpaka imani tena imeniisha kwa kweli.
Kweli hili limekuwa tatizo ndugu yangu.
Wewe fanya tu utaratibu wa kunipa baskeli tu.
Baskeli ipo jana nilitoka nayo shamba ila